Kiliweza kupata crash kwa ghafla. Alafu kuna kitu kilitua duniani ghafla tu pap, kama hivi. Kuna ng'ombe mmoja, huyu ng'ombe alikuwa kwenye malisho yake, aligawanywa mara mbili. Umeona hiyo? Yaani kitu cha ajabu, mimi sijajua ni nini. Kimetua tu ghafla pap. Alafu sielewi imekuwaje. Kila mmoja kama anashangaa. Hata mimi nayo lazima tushangae. Bobby naye lazima ashangae. Au wewe uone, mimi nitajua nini hicho? Kitu gani kimetua? Kitu kama blade, yaani kama vile wembe, sio wembe. Yaani kimetua ghafla, kimegawanyisha, yaani imegawanyisha hii ardhi upande mmoja hadi ikawa kama vile side A na B. Yaani upande wa kwanza na wa pili. Huyu jamaa ni mshangao huyu ng'ombe. Vipi? Akimgusa ng'ombe upande wa pili hakunaga. Ka! Vipi? Yuko ng'ombe upande mwingine huko. Yaani vipande vimegawanywa viwili. Kwa wale aliyekuwa kwenye kipande kile hautamuona tena. Huyo yuko upande wa pili huko. Huku upande wa pili alikokuwa Bobby, hicho kipisi ndo atakiona. Hamna kipisi kingine atakachokiona kabisa. Au mambo hayo. Say, jamaa kashangaa. Akasogeza mkono vizuri kugusa hivi, akashangaa kuna ukuta. Huu ni ukuta wa kioo, kwa Kiswahili tunavyojua hivyo, ni ukuta wa kioo kama unavyoona, ukuta wa kioo. Sasa tujajua ukuta wa kioo umekuwaje, umekuja kujaje, nini kimetokea. Picha wanaita Under the Dome.